Naam, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini. Jina langu ni Kasichana Masha na tayari mgeni wangu ashafika studio. Na leo matokeo ya mtihani wa kidato cha nne, ukipenda KCSE, yaliweza kutangazwa hii leo katika mji wa Eldoret kule na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, na tukaweza kuona kwamba zaidi ya wanafunzi 900,000 waliweza kukalia mtihani huo na wengi wameweza kufurahia matokeo yao, lakini huenda pengine wengine wao watalia kidogo kwa sababu kuna idadi ya wanafunzi takriban 4,000 ambao walihusika kwenye masuala ya udanganyifu na tayari wanne inasemekana kwamba matokeo yao yameweza kutupiliwa mbali, na hivyo wale wengine bado uchunguzi unaendelea kufanywa, wakiendelea kusubiri kama watapata matokeo yao. Na tayari niko naye Bwana Kikechi Kombo hapa studioni ambaye ni mwandishi wa vitabu, atatuambia ni vitabu vingapi ameweza kuona kuchapisha kufikia sasa hivi, na pia ni mchanganuzi wa masuala ya elimu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo karibu sana Bwana Kombo.
Naam, nashukuru sana.
Umzima, habari ya mwaka mpya?
Nashukuru sana.
Ndio mwaka umeanza.
Mwaka umeanza, ndio mkoko unazidi kualika maua na maswala ni mazuri kwa sababu pata kwamba tumevuka mwaka vizuri na tarehe ndio hiyo wanafunzi wanarejea shuleni tena wapata kwamba wanatangaza matokeo ya mtihani, kwa sababu wengi walikuwa na kiwewe kwamba matokeo yalikuwa yamewachwa kwenye ile hali ya taharuki kwamba matokeo yatatangazwa lini, lakini wapata kwamba hayawi hayawi huwa leo yakaweza kutangaza, na hasa wale waliokuwa na wasiwasi wakaweza kupata matokeo yao.
Naam. Kweli kabisa.
Labda wale watakao kufanya vizuri watakwenda wajipigie msasa kurejea tena shuleni watekeleze wajibu mwingine.
Naam, naam.
Naam.
Na tayari sasa hivi wengi ama baadhi yao washaanza kujua kwa sababu wamesema kwamba mfumo huu wa sasa hivi wameweza kutumia mfumo tofauti kidogo.
Naam.
Awali ulikuwa unaweza kuangalia matokeo kupitia kwa nambari fulani, unatuma nambari fulani matokeo yanakuja.
Kwa nyarafa tu, naam.
Lakini naam, kwa arafa tu ama kwa ujumbe wa kawaida.
Naam.
Lakini sasa hivi wameamua kwamba itabidi waende mtandaoni waweze kuweka baadhi tu ya kama www.results.ac.ke.
Naam.
Pengine hii tofauti vyako wewe unaizungumziaje?
Naam. Kwa kweli unapata kwamba wanafunzi kwa mfano unapoangalia sasa ni wengi na kwamba kila mmoja yuko mbioni katika kutuma zile arafa. Kwa hivyo kwa wakati fulani huwa kuna ile mitambo huwa inazidiwa na mtu kwamba anaweza kutuma labda ukatuma karibu mara 6 ama mara 7 na ilhali unahitaji tu matokeo.
Naam.
Ndipo kwamba huwa labda kwa sababu nimetumia shilingi labda 150 ama 200 na bado sijapata matokeo, kwa sababu watu wengi wanatuma. Na tunapoangalia wanafunzi takribani 900,000 na zaidi ndio waliotuma na wote wanatuma arafa, lakini sio kwamba kwa sababu tunakwenda mfumo wa dijitali na inakuwa ni vizuri kwamba wamefumbua mfumo mwingine wa dijitali ambao mwanafunzi anakwenda anaweka pale nambari yake ya usajili ambayo alitumia pale katika usajili wa mtihani, alafu matokeo yanakuja.
Ni wengi sana.
Kwa hivyo inakuwa ni kwa njia haraka na hapo kwamba labda pia inapunguza masuala haya ya kupoteza fulusi. Naam.
Naam.
Lakini pia labda kwa arafa pia ni sawa, wanaweza kupata matokeo. Naam.
Alright.
Aha.
Na pengine tukiangalia matokeo ya mwaka huu, wewe kama pengine umekuwa sana ukitangamana sana na masuala ya haya matokeo ya wanafunzi wa kidato cha nne, pengine ukiangalia hayo matokeo ya mwaka huu unayazungumziaje, kabla hata sija kuregesha kwa ile miaka ya nyuma kidogo?
Naam. Kweli. Na kwa hivyo kwamba unapoangalia namna idadi walivyofanya kwamba idadi 900,000, lakini unapata kwamba ni asilimia ngapi ambao wamefuzu kupata grade ya chanya kwa sababu unaangalia ni 200,000 tu.
200,000, naam.
Kwa hivyo hizi 700,000 wajafuzu. Kwa hiyo unapata kwamba ni sehemu kubwa. Kwa hivyo inaashiria kwamba kuna labda kuna tatizo ambalo lipo na katika mfumo wetu wa ufundishaji pale shuleni, walimu wanatumia mbinu gani katika kufundisha hawa wanafunzi, kwa sababu inakuwaje idadi kubwa ikawa imefeli, imepata zile grade ya chini, na kwamba idadi ndogo ndio wakaweza kupita. Labda pia labda tuangalie namna wanavyotoa wanavyosahisha huu mtihani. Wanasahisha mtihani vipi? Labda pia watu kuangalia pale hawa wanaosahisha ile miongozo ambayo wanatumia, nini ambacho walimu wanaofundisha pale darasani hawafahamu katika mwongozo huu. Kwa hivyo inakuwa ni vizuri labda pia pawepo na baraza la mtihani waweze kuandaa hizi semina, warsha na walimu waeleze kwamba naam, licha tu ya kufundisha pale darasani kuna pia mbinu ya utahini, na katika mbinu ya utahini hivi ndivyo mwanafunzi anapaswa kwa nini kujibu maswali. Kwa pale pana walakini kidogo, kwa sababu hatuwezi kuona kwamba zaidi kumradi 600,000 na ya mtihani hawajafanya vizuri. Kwa hivyo inaashiria kwamba pana tatizo kidogo ambalo linajiri katika harakati za ufundishaji, ni mbinu za utumiaji pale shuleni katika ufundishaji. Naam.
Naam, tutakuwa tukiangalia idadi ya wale wanafunzi ambao wameweza kufanya vyema zaidi ikilinganishwa na mwaka jana, ni kwamba hawa hawajapita Sana ikilinganishwa na kundi lililopita.
Naam, ni kweli.
Na kama ulivyosema kwamba sasa hivi walimu wanafaa pengine kama pendekezo kwamba waitwe kwa mawarsha, waonyeshwe jinsi ambavyo mitihani pengine inafaa kusahihishwa na jinsi wanafunzi wanavyopaswa kufunzwa.
Naam, naam, ehe,
Na je, pengine ni kipi ambacho kinafaa sasa kifanywe kule shuleni? Je, ni kwamba wakati wanafunzi wanapokaribia mtihani kwamba wafunzwe jinsi tu ya kujibu yale maswali, ama wakati wanapofanya yale marudio ama revisions za kwao wanafaa kufanyishwa nini na nini?
naam, naam. Kweli kwamba unapozungumzia mbinu ile ya kuandaa hawa wanafunzi, lazima bado turejee pale nyuma pia tuangalie KICD. Je, kwa namna silabasi ilivyo, je, walimu hawa wanaweza kumaliza silabasi hii kwa wakati unaofaa? Ili kama unavyosema wanafunzi waweze kupata nafasi ya kufanya marudio, walimu waweze kupata nafasi ya kuweza kurudia. Je, walimu hawa wamemotishwa namna inavyostahili ili waweze kufundisha wanafunzi na waweze kupita mtihani? Labda pana walakini pale. Lakini tunapoangalia kuna stadi nne za lugha ambazo wanafundisha stadi nne pale ambazo wanafundisha pale shuleni. Kwa hiyo kwamba kuna kusoma, kuna kuandika, alafu kuna kusikiliza na kuzungumza. Lakini unapata kwamba stadi ambayo inatahiniwa hapa nchini Kenya katika masomo takribani yote, labda ni Ufaransa tu ambapo wanatahini stadi ya kuzungumza, ambapo wanakupa pale nini, labda ufahamu uende usome, alafu wakupe alama. Lakini haya masomo yote mengine ambayo yamesalia, stadi ambayo inatahiniwa mwisho ni stadi ya kuandika. Kwa hivyo pale sasa panakuwepo na tatizo katika wanafunzi kama mwanafunzi hajaandaliwa vizuri. Mwanafunzi anaweza kuwa mzungumzaji mzuri, anajibu pale maswali, lakini je, anaweza kuandika pale?
Kuandika.
Naam. Kwa hivyo lazima pawepo na ule muda ambao wa kutenga ili wanafunzi hawa waweze kufanya namna gani, waweze kupewa nafasi ya kuweza kufanya mazoezi zaidi, ya kuweza kuandika. Walimu pia watengewe muda wa kuweza kufanya marudio. Kwa hivyo sehemu hiyo iwepo, labda kama silabasi ikiwa pana. Tumeona juzi kulipoangalia ile tume jopo ambayo ilikuwa linapendekeza kulingana na masuala haya ya CBC, ilikuwa inapendekeza wapunguze nini idadi ya masomo. Kisa na maana ni kwamba idadi ilikuwa kubwa ambayo kiasi ya kwamba mwanafunzi mwalimu hawezi akamudu kuweza kumaliza kwa wakati unaostahili. Silabasi ilikuwa pana mno, kwa hivyo wapunguze. Kwa hivyo ni swala ambalo linapaswa pia liweze kurejelewa na liweze kuangaliwa. Pia angalie pale mazingira ya pale shuleni, baadhi ya wanafunzi tuangalie shule ngapi, shule hizi zimefanya vipi na kwa nini zile shule ambazo zipo katika ile idadi ambazo zimefanya vibaya sana, mazingira yao yako vipi, na ni swala lipi ambalo linafanya wanafunzi hawa wasifanye vizuri pale shuleni. Kwa hivyo pana masuala mengi ambayo labda nini inapaswa iende iweze kuangalia katika mapendekezo yao, alafu wapendekeze ndiposa waangalie namna watavyoweza kuimarisha matokeo hayo, kwa sababu kwamba unapoangalia ikiwa zaidi ya asilimia 50 wamefeli, kwa hivyo basi inaashiria kwamba pana tatizo kidogo katika mfumo wa elimu kwa ujumla.
Umesema swala zuri kabisa la mazingira ya pale shule, kwamba mazingira pia yanaweza kuchangia mwanafunzi kupita ama kufeli.
Naam. Kweli.
Na leo wakati waziri alipokuwa anapeana haya matokeo aliweza kusema kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwa wakisoma katika hizi shule za upili ambazo tunaziita za kitaifa ama national schools, ambazo tunashinda tukijua kwamba hizi ni zile shule bora.
Naam.
Kwa hivyo ukienda kusoma mahali kama pale, bila shaka matokeo yako yatakuwa mazuri kabisa.
Naam. Naam.
Lakini alipokuwa anapeana matokeo akasema kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamesomea katika zile shule zile hawajafanya vizuri kabisa kulinganishwa na wale ambao wamesoma katika zile shule ambazo ziko katika maeneo bunge.
Naam. Aha.
Je, pengine hilo unaweza lizungumzia vipi?
Lakini unapata kwamba lazima siweze kuangalia unapokwenda kwamba unapoangalia hizi shule za kitaifa unapata kwamba ni shule ambazo mahitaji yake yamekidhiwa vizuri sana. Yana idadi ya walimu, wana kwamba ni shule za bweni ambapo wanafunzi wanasomea pale, alafu labda misaada pia wanapeleka pale, wana misaada.
Naam.
Kwa hiyo unapata kwamba tunaangalia pale ndio unaweza kupata labda asilimia ngapi, lakini hawa ambao wametoka katika ile mazingira duni asilimia ngapi? Kwa hivyo labda tunaweza kuangalia katika ule muktadha wa asilimia, ndipo sasa tunaweza kuja pale tukasema kwamba kwa kweli unapata kwamba shule licha ya kuwepo na shule za kitaifa hazijafanya vizuri kuliko shule za kutwa.
Okay.
Tunapoangalia shule hizi za nini za ambazo zinatoka katika maeneo ya maeneo bunge.
Maeneo bunge, naam.
Nini. Kwa hivyo tunapoangalia hizi shule, kuna shule za kaunti, kuna ile shule za kaunti ndogo na kadhalika. Hii shule za kaunti ndogo na zile za kaunti, na hapo kwamba kuna zile zinaitwa shule za kanda, extra county, shule za kikanda. Kwa hivyo shule hizi tunapozilinganisha na shule za kitaifa zimefanya tunapolinganisha matokeo yao yamejitokea vipi. Kwa hivyo utapata kwamba ndio shule za kitaifa utapata kwamba zitakuwa pale juu kwa sababu ya mazingira yao yako sawa na kwamba pia vifaa vipo pale shuleni ambapo wanaweza kutumia, lakini hao labda wa shule ya kutwa ambao wanatoka pale nyumbani, mazingira duni, kila uchao labda anatangamana, unapokwenda pale nyumbani labda pana furugu, kwa hiyo mwanafunzi hawezi kupata kusoma. Kwa hivyo kuna changamoto kama hizo, na ndiposa katika Kiingereza wanasema kuna margin of error ambazo lazima waweze Kuangalia na kuleta ule usawasishaji. Kwa hivyo inakuwa ni muhimu sana katika dhana ya usawasishaji. Utajiri vipi? Lazima pawepo na walimu wa kutosha katika shule zote, mazingira pia yawepo, vifaa viwepo, lakini kwamba naweza kupongeza serikali kwa sababu serikali tumai karibu mwaka 2015 walileta swala la kupeleka vitabu shuleni. Kwa hivyo kwamba hizi shule ambazo hazikuwa zinajiweza vizuri zilikuwa na tatizo, hata wazazi wenyewe pia kununua vitabu ilikuwa vigumu, lakini hapo kwamba serikali ikatoa ule mpango ambapo inapeleka vitabu vya kutosha pale shuleni. Kwa hivyo kila mwanafunzi ana kitabu. Kwa hivyo hapo ni sawa, lakini sasa kuna waweza kuangalia yale mazingira mengine ambayo yanachangia kwa wanafunzi hawa kutofanya vizuri. Naam.
Naam, okay. Kwa sababu hiyo imedhihirisha kwamba shule za kutwa pia zinaweza kufanya vizuri zaidi, lakini watakapowezeshwa zaidi huenda wakafanya bora zaidi. Naam, tukienda kwa swala la usawa, tumeweza kuona kwamba kati ya hawa wanafunzi ambao wameweza kukalia huu mtihani, asilimia 50.9 ilikuwa watoto wa kivulana, asilimia 49.1 ilikuwa watoto wa kike.
Ni kweli. Naam. Naam.
So tumeweza kuona kwamba angalau kumekuwa na usawa kidogo katika masuala ya wasichana na wavulana katika kukalia huu mtihani ama mtihani wa kidato cha nne.
Naam. Naam.
Hili swala unalizungumziaje? Je, watoto wa kike sasa hivi wamechangamka ama kunaendaje?
Kwa hivyo inaashiria kwamba mtoto wa kiume yupo hatarini kwa sababu pale mwanzoni
Naam. Watoto wa kike walikuwa ni kidogo mno.
na kwamba sasa kwamba unapo hata unaangalia unapokwenda kwenye mtandao, wewe ni mwanahabari na unafahamu masuala haya, kila uchao unatangaza nafasi ya kumpigania mtoto wa kike, na kwamba kweli kwamba malengo haya ya serikali ya kumpigania mtoto wa kike hapo kwamba yamejibu, na kwamba tupo katika nafasi nzuri, tunaendelea katika mwelekeo mzuri wa kumfahamu mtoto wa kike, na tunaona kwamba asilimia hii inapokaribiana usawa wa jinsia unapojiri, kwa hivyo inakuwa vizuri, kwa sababu kwamba upo hata katika bungeni, hata kazini, katika katiba yetu ya Kenya kuna ule usawa ambapo wanaleta asilimia fulani kwa asilimia, naam.
Naam. Naam. Wa sheria 2 kwa 3.
Kwa hivyo inaashiria kwamba wanawake wanapaswa kuwa katika nafasi fulani, na kwamba tunapoangalia hivi, kwa hivyo inaashiria kwamba Kenya ipo katika nafasi nzuri ya mwelekeo mzuri kwa katika usawa, kuleta ile dhana ya usawa wa kijinsia. Lakini kwamba tunataka tuangalie, je, katika matokeo haya, je, wasichana walifanya vizuri ama wavulana pia walifanya vizuri? Ndio kweli watu walikwenda pale wakasoma, lakini katika sasa matokeo, je, asilimia hii iko vipi?
Naam.
Kwa hivyo utapata kwamba mtoto wa kiume bado alifanya vizuri, japo kuna baadhi ya masomo ambayo mtoto wa kike alifanya vizuri kumshinda mtoto wa kiume, kwa sababu kuna masomo mengine ambayo watoto wa kike wanaona kwamba haya ni masomo yetu na kufanya vizuri, lakini unapata kwamba wanaweza kupata baadhi ya watoto wa kiume wanayapuuza.
Naam.
Kwa hivyo ni swala nzuri ambalo kwa kweli unapata kwamba taifa inaelekea katika mwelekeo mzuri katika kujenga usawa wa kijinsia, katika kuleta usawa katika dhana ya elimu, na katika unapokuwa katika ule usawa wa elimu, kwa hivyo inaashiria kwamba pia katika utendakazi kwamba patakuwepo na usawa wa kijinsia, na ni swala nzuri katika, kwa sababu katika jamii unapoangalia, ukitaka jamii imarike, komboe mtoto wa kike.
Kike.
Naam.
Naam, tukiangalia kabisa katika jinsi ulivyolileta hilo swala kwamba ni sawa wameenda wote wamesoma asilimia pengine 50 kwa 50 wameweza kwenda shule, lakini je, ni wakina nani ambao wamefanya bora zaidi?
Naam. Naam. Kweli.
Kwa sababu ukiangalia kwenye hayo matokeo ambayo yameweza kutangazwa leo ni kwamba watoto wa kiume wameongoza zaidi kwenye masomo takriban 10, na ukiangalia mengi ni yale masomo ya sayansi, kuna hisabati, kuna jiografia, kuna swala la kilimo, kuna yale masuala yote na yale masomo yote ya sayansi.
Naam.
Lakini watoto wa kike ama wale watahiniwa wa kike wameweza kufanya bora zaidi kwenye masuala ya lugha.
Naam. Ya lugha. Aha.
Je, ni kwamba sisi watoto wa kike hatupendi kusoma ama ni kwamba haya masomo ya sayansi na hisabati ni kwamba yametushinda ama ni vipi?
Hapana, kwamba kwa sababu unapoangalia kweli kwamba mtu kwamba hasa watoto wa kike kuna sehemu fulani ambao wanalenga kufanya, kwa sababu labda mtu anaogopa kwamba mimi siwezi nikawa mhandisi, labda unaweza pata asilimia fulani nataka kuwa mhandisi, lakini unapata kwamba watoto wa fulana mtu anajiamini kwamba mimi nataka kuwa mhandisi, nataka kuwa daktari, nataka kuwa muuguzi na kadhalika. Kwa hivyo unapata kwamba wanaegemea sana kufanya yale masomo, na ndipo wanapata kwamba wanafanya vizuri. Lakini mtoto wa kike anasema labda mimi nataka kwenda niwe mtangazaji pale, labda nataka kwenda niwe mwalimu wa lugha, labda nataka kwenda labda kufundisha tu masuala haya mengine katika jamii, ama labda kwenda kuzungumzia tu jamii, kuelekeza jamii katika masuala fulani, na katika kuelekeza ile jamii labda katika masuala ya afya na kadhalika, utapata kwamba huyu mwanafunzi anahitaji nini? Anahitaji kuwa amejimudu sana katika lugha. Na pia unapoangalia tu katika utamaduni wetu utapata kwamba katika lugha unapata kwamba wanaofahamu lugha nyingi zaidi na tena kwa wepesi ni wasichana.
Wasichana.
Na ndio unapata kwamba wanapata wanafanya vizuri. Alafu pia unapoangalia walimu namna wanavyowafundisha zile shule za wasichana, labda shule za mseto, utapata kwamba pia wanaegemea sana kuwa wana walimu wazuri sana wa kufundisha lugha. Kwa hiyo masuala kama haya yanachangia na wanafanya vizuri. Lakini unapata kwamba huo ndio sasa mtazamo ambao tunataka tuondoe katika jamii, ambapo tuseme kwamba wewe pia unaweza kuwa mhandisi, wewe pia unaweza kuwa rubani, wewe pia unaweza kuwa nani, unaweza kuwa dereva wa magari. Kwa hivyo tusione tu kwamba jinsia fulani ndio Kwamba ndio wengi katika tasnia fulani, na sasa tuende kuona kwamba katika tasnia hii pia kuna asilimia kubwa ya wanadada. Kwa hivyo ndipo sasa hapo tutaweza kuleta ule usawa wa kijinsia kwa njia inastahili vizuri sana. Naam.
Naam, hapo imenifanya niweze kutaka kuuliza hili swali la ajira.
Naam.
Lakini acha tu nitakuuliza baadaye kidogo. Tuende kwa hili swala zima la udanganyifu katika mitihani. Tumeweza kushuhudia udanganyifu katika mitihani ya kidato cha nne sana sana, miaka na mikaka.
Kweli.
Jambo linashinda likijirudia kila mwaka, linaenda likijirudia.
Naam.
Serikali inasema inaweka mikakati, usalama umewekwa wa kutosha. Kuna wale ambao wanasimamia ule mtihani wapo pale, lakini bado udanganyifu upo.
Naam.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa kwamba unapoangalia kuna swala hili la rasilimali na pata kwamba rasilimali ambayo inapiganiwa kwa nafasi moja kwamba ni finyu mno, na kwamba hasa katika jamii ambapo tunaamini namna mkoloni alipokuja na akatuachia akasema kwamba swala alilotuachia alituachia kwamba lazima mtu aweze kufanikiwa na aweze kufanya nini, kuajiriwa, kupata ajira, lakini ajira ambayo anaipata ni ajira ya kiafisi, na upate kwamba hawa wanaopata ile ajira ya kiafisi ni wagani, ni watu wa aina gani? Katiba inavyosema ni kwamba ambao watu wamefanya vizuri pale wamepita mtihani. Kwa hivyo usipopita mtihani namna kwamba hujajikomboa mwenyewe. Kwa hivyo kwamba labda mzee amejikakamua pale, ametumia rasilimali yake kwa minajili ya kulipia karo. Kwa hivyo lazima mtu atafute njia hasi. Pia kuna swala la maandalizi mabaya. Hawa wanafunzi wameandaliwa vipi? Je, wameandaliwa vizuri ambapo kwamba waweza kumudu ule mtihani? Kwa hivyo unapata kwamba jamii ndio, hata unapata kwamba kuna baadhi kwenye mitandao tunaona kwamba baadhi ya walimu pia wanataka kuchangia kwa sababu kwamba wanapofanya vizuri labda shule hii labda itavutia wanafunzi, itavutia unajua kuna pengine ni kiteka uchumi kwa baadhi ya shule. Na ndipo swala hili la udanganyifu wa mtihani kwa sababu kuna masuala mengi tu ambayo yanachangia katika udanganyifu wa mtihani na kwamba yanafanya wanafunzi kutofanya vizuri. Kwa hivyo kwamba labda mwanafunzi hajaandaliwa vizuri ama yeye mwenyewe kwamba anaamini kwamba sijaandaa vizuri. Alafu kuna dhana pia ufisadi ambapo labda mtu anataka kusema kwamba nina mtihani nataka kuuza, kwa hivyo nataka labda naweza kupata mtihani, tafuta hela ni kuuzia mtihani. Kwa hivyo pata kwamba pia kwamba inatoa mawazo ya wale wanafunzi katika kujiandaa na kwenda kufanya mtihani, waona kwamba kuna njia wehu, kuna njia rahisi sana ya kuweza kufikia kupata huu mtihani. Kwa hivyo hapo ndipo anakuwa na ile tatizo katika jamii, na ni swala ambalo linapaswa lipingwe, na swala ambalo lazima walimu waweze kuelekezwa kwamba mwandae tu mwanafunzi, usimwambie kwamba anaweza kupata mtihani, anaweza kupata maswali haya ya mtihani ili aweze kuwa nafasi nzuri ya kufanya kushinda mule mwingine. Hapana, wote wako sawa, silabasi ni moja, na kwamba wote wameandaliwa katika mazingira sawa, walimu ambao wanawafundisha ni walimu ambao wamefuzu. Kwa hivyo wapo katika nafasi ya kuweza kujiandaa na kupata. Jambo lingine labda pia serikali labda iweze kuongeza nafasi ya kwenda chuo kikuu, kwa sababu watu wanaamini kwamba ukipata shahada ndipo toka katika nafasi nzuri ya kupata ajira.
Ya kupata ajira.
Lakini huyu ambaye labda amekwenda katika ile kufanya stashahada na stashahada, labda nafasi yake pia ni finyu. Labda katika unapoangalia katika ajira, yule aliye na shahada atapewa mshahara mkubwa, yule aliye na stashahada. Lakini tuko katika tasnia moja, tunafundisha wote, labda tuko walimu pale shuleni tunafundisha, lakini mbona huyu apate hata huyu ambaye wa stashahada labda amepewa vipindi vingi kushinda huyu wa shahada, lakini yeye analipwa labda kipato cha chini, huyu analipwa kipato cha juu.
Kipato cha chini.
Kwa hivyo swala hilo pia linachangia katika namna moja ama nyingine katika wizi wa mitihani. Naam.
Na kumekuwa na changamoto si haba huu mwaka uliopita, mwaka 2023, kumekuwa tuna baadhi ya changamoto ambapo tumeweza kushuhudia mvua, na hizi mvua ziliweza kushuhudiwa kipindi cha wanafunzi walipokuwa wanakalia huu mtihani wa kidato cha nne.
Naam.
Je, tunaweza kusema kwamba baadhi ya hizi changamoto pia huenda zilisababishia baadhi ya wanafunzi pengine kutofanya vizuri kabisa katika mtihani huo?
Kwa kweli kwamba huenda ikawa imechangia katika swala hilo la kufanya mtihani, lakini kwamba serikali ndio ilijitokeza na ikaweza kwa wale ambao walikuwa wameathirika, labda kuna wale walikuwa wanatumia hata helikopta wakatuma katika maeneo hayo kuweza kusafirisha na kuwapeleka katika mandhari mazuri ya kuweza kufanya mtihani. Wengine walihamishwa tu kabisa wakapelekwa katika mandhari mazuri ya kufanya mtihani, lakini unapata kwamba pia inachangia kwa sababu unapata kwamba wewe huu ndio wakati wako wa kuweza kudurusu. Unapaswa kuwa pale nyumbani katika mazingira mazuri uweze kudurusu na uweze kwenda kufanya mtihani, lakini unapata kwamba labda kipindi kile cha majuma mawili haupati nafasi ya kudurusu, labda unapokwenda pale vitabu vimesombwa na maji, pia majengo yenu yote yamesombwa na maji, mmepeleka katika ile mazingira mengine ambapo labda hata hamna mwangaza wa kuweza kupata nafasi ya kuweza kudurusu. Kwa hivyo inachangia kwa asilimia kidogo katika baadhi ya wanafunzi ambao waliathirika katika zile sehemu, na kwamba kweli mvua nayo ilijiri katika wakati mbaya sana, ambapo kwa Sababu walikuwa wameanza kufanya ule mtihani hasa hususan wale wa shule za upili. Na kwa hivyo inaweza kuwa kweli wapata kwamba waliathirika pakubwa. Naam.
Naam, na pia kuna baadhi ya kaunti ambazo tumeona kwamba idadi ya watoto wa kike ama wanafunzi wa kike walikuwa wengi katika baadhi ya kaunti na kuna baadhi ya kaunti ambapo ni watoto wa kiume.
Naam.
So nikiangalia kama kuna kaunti kama za Lamu, Migori, Mombasa, Homa Bay, unaambia hizo ni baadhi tu, ni kaunti kama 11 ambazo zinasemekana kwamba watoto wa kike walikuwa, idadi ya watoto wa kike ilikuwa chini mno.
Naam. Naam.
Pengine uko na ujumbe gani kwa hizi kaunti?
Lazima waweze kujituma, asasi za dola siweze kujituma. Natumai kuna wakati ule wa natumai ule miaka ya natumai 2002 hadi 2010 pale ambapo hata chifu alikuwa anashurutishwa kwamba ukipatikana kama mtoto hajakwenda pale shuleni, ukipata yule ambaye amefunga akili na mtoto ambaye anapaswa kuwa shuleni, ambaye kuna jamii ambazo zinafunga akili na watoto ambao wanapaswa kuwa shuleni, kwamba ule mzee aweze kuchukuliwa hatua, aweze kupigwa pingu, na yule mzazi pia aweze kuchukuliwa hatua kali, na kwamba jamii, hasa jamii nyingi walipeleka watoto shuleni na wakaweza kuogopa swala hili, kwa sababu kwamba chifu alikuwa anatembea katika kile boma na anapopata mtoto aje kwenda shuleni anamchukua moja kwa moja anampeleka shuleni.
Naam.
Kwa hivyo swala hilo likaja na kwamba likachangia pakubwa, hata wale wazazi ambao walikuwa na watoto walikuwa wanawaambia kwamba wewe chifu atakupata hapa, kwa hivyo fanya nini, nenda pale shuleni.
Peleka mtoto shule.
Nenda shuleni sababu chifu haikupata hapa, mimi simo. Kwa hivyo kwamba ilichangia kwa asilimia kubwa watoto wakakwenda shuleni, na labda kuna ulegevu kidogo na utepetefu ambapo labda likirejelewa tena masuala haya yataweza kujitokeza na watakwenda shuleni na waweze kusoma, kwa sababu badala ya kujiingiza kwa yale masuala mengine labda ya kufanya ajira, masuala haya ya ndoa na kadhalika. Unajua kuna baadhi ya wazazi ambao pia wanawatumia watoto katika ili kufanikisha jamii. Kwa hivyo ikiwa swala hilo litaweza kujitokeza na asasi za dola ziweze kuingilia kati, basi bila shaka mambo yatakuwa shwari. Kwa hivyo kaunti pia lazima waweze kujitokeza, kwa sababu kwamba iweje, hiyo ni swala ambalo labda governor na waziri wa elimu katika kaunti anapaswa ajiulize, iweje kuna asilimia imerejea chini, na kwamba takwimu kama hizi huwa zinakuwa nzuri, kwa sababu kwamba zinafungua mawazo hata wenyewe waweze kujua kwamba je, hatukufahamu kwamba baadhi ya wasichana hawakwendi shuleni.
Hawakwendi shule. Naam.
Kwa hivyo pata kwamba sasa watatilia maanani na waweze kurejelea, waweze kwenda paka pale chini, wazungumze na wale wazee wa mtaa, waambie kwamba mtoto akiwa hajakwenda shuleni bila shaka aweze kupelekwa shuleni, aweze kusoma na itakuwa vizuri.
Naam, kabla tujazungumzia swala zima, kuna wanafunzi wa shule za chekechea huku chini, shule za msingi sasa hivi wameweza kurudi shuleni, lakini kabla ni kuingize huko kidogo tu, kuna ile swala la kwamba unapata msichana ama mwanafunzi wa kike amepata ujauzito wakati pengine anatarajiwa kukalia ule mtihani, na unapata pengine wakati mwingine anajifungua kama leo mtihani ni kesho, na bado atakalia ule mtihani.
Naam. Naam. Naam.
Pengine katika hali kama ile, wewe kama mchanganuzi wa masuala ya elimu, je, unadhani pale unapoketi yule mwanafunzi pindi anapopitia hali ile ya pengine kujifungua na tayari aenda kakalia mtihani, je, huwa ni sawa ama unaona kwamba tokeo yake yanaweza kuwa vipi?
Kwamba hapo ndipo pana tatizo kweli, kwa sababu pata kwamba huwa wanasisitiza na hata wapata kwamba ule unapata kwamba kuna yule msimamizi wa mtihani amekuwa na zile karatasi pale kwenye pale kwenye wodi wanampa kufanya mtihani.
Amekaa pale, askari amekaa pale kando. Naam.
Kwa hivyo huwa ni si swala nzuri. Kuna ile kunapokwenda katika nchi za ughaibuni kuna ile wanaita supplementary paper. Kwa hivyo kuna mitihani ambayo tayari imeandaliwa kwa hawa ambao watakuwa na tatizo kama hili. Kwa hivyo wanaandalia kwamba wanaambia sawa, tutawapa miezi mitatu. Ndio mtihani utafanywa labda umalizike Disemba, umalize watoe matokeo, lakini wenu mtakuja mfanye labda March ama Aprili. Kwa hivyo hawa wanajiandaa wale waliokuwa na zile changamoto, kwa hivyo Aprili wanakwenda kufanya ule mtihani. So mtihani ni mmoja kwa sababu umerejelea silabasi, hamna tofauti yoyote kabisa. Kwa sababu kuna karatasi nyingi watahini wameshatunga ule mtihani, upo na majibu, alafu wanachukua asilimia kidogo ya walimu wanakwenda kusahisha. Na kwamba hawa ni asilimia ndogo, kwa hivyo wanaweza kuchukua labda kama majuma moja, majuma mawili wameshamaliza, wametoa matokeo na wanatangaza pia. Waziri anakwenda pale anatangaza kwamba hao ni wanafunzi waliokuwa na hizi changamoto, wamefanya mtihani wao na yule aliyefanya vizuri. Kwa hivyo wanapofikia Septemba, wale waliofuzu pia wanajumuika na wale wengine kwenda katika chuo kikuu. Kwa hivyo ni swala ambalo labda pia washikadau wa elimu wanapaswa kuliangalia, badala ya kumshurutisha yule ambaye anajifungua hii leo na anapewa karatasi kufanya. Kwa kweli unapata kwamba haipo katika sawa, kwa sababu huyu kwanza labda anajifungua katika mara ya kwanza na ile changamoto za ujauzito na kujifungua, kwa hivyo inaathiri matokeo yake pakubwa. Naam.
Naam, kuna wanafunzi wa shule za msingi sasa hivi wameweza kurudi shule rasmi, wameweza kufungua shule leo. Kuna hawa ambao wanatoka katika Sasa hivi mtaala wa 844 umetoka, ama wao ili kundi lilotoka wamemalizana nalo.
Wa CBC na
Sasa hivi hakuna tena class 8.
Naam. Naam.
Sasa hawa wanaoenda wanaenda sasa daraja la nane.
Naam.
Pengine unadhani hapa tulipo kama serikali ama katika ile miradi ama ile uwekezaji ambao serikali umefanya kwamba je, tupo tayari kwa hawa wanafunzi kwenda hadi daraja la nane hadi daraja la tisa na hawa wengine kuruka darasa la sita kwenda daraja la saba?
Naam.
Je, unajiona kwamba kama serikali tumejitayarisha vilivyo?
Naam. Naam, kwa usema kwamba hamna kizuri kisichokuwa na dosari.
Naam.
Na swala hili unapata kwamba unapoangalia washikadau na namna walivyojiandaa, kwa hiyo kwamba kweli wamejiandaa vizuri sana kwa sababu unapata kwamba vitabu wameandika, mimi ni mwandishi wa vitabu tayari, vitabu vimeandikwa hata grade ya 9 tayari vitabu vimeshaandikwa na tayari vipo tayari kwa kutumika mwaka ujao. Na kwamba madarasa yepo sasa, kuna nafasi pana pale katika baadhi ya shule ambapo wanafunzi hawa wa grade ya 8 wanapaswa, lakini kuna changamoto ambazo zimekuwepo kwa sababu pale kwamba mwanzo walikuwa wameratibia hawa wanafunzi watakwenda katika shule za upili, lakini unapata kwamba baadaye tu wakaja wakabadilisha ile awamu za mwisho. Hawa sasa walipokuwa wale wa grade ya 6 karibu wamefanya mtihani wao, wakasema hapana, mtasalia katika shule za msingi ili pawepo na junior secondary isalie katika shule ya msingi. Kwa hiyo unapata kwamba yale madarasa rasilimali ambazo zilikuwa zimewekwa katika shule ya maandalizi ambayo ilikuwa imewekwa katika shule ya upili, basi akasalia sasa shule za upili zikaanza kutumia vile vifaa ambavyo vilikuwa vimeandaliwa kwa masuala ya kuwapokea. Kwa hivyo pale pakawepo na changamoto kwa sababu kwamba wakikwenda shule za upili walimu wa shule ya upili ndio wangetumika. Silabasi yenyewe unapoangalia kwa hilo kwamba imeegemea pakubwa katika shule ya upili. Lakini unapata kwamba sasa wameajiri walimu na hawa walimu ndio pia wameandaliwa vizuri, wanafundisha. Kwa hivyo tumai upo katika sawa. Kwa hivyo labda kundi la kwanza huwa na changamoto, lakini kwamba linapokwenda kila kitu kinakuwa sawa. Na kwa hivyo natumai masuala yote yatakuwa sawa, lakini kuna changamoto ambazo wanasema labda idadi ya walimu bado wanapaswa wanahitaji kuongezwa, walimu waongezwe pale katika hizi shule za sekondari msingi. Kwa hivyo masuala haya yapo, lakini kwamba unapoangalia masuala ya rasilimali, masuala ya vitabu na kadhalika, tayari serikali imetekeleza wajibu wao na imepeleka katika hizi shule wana rasilimali za kutosha kwa matumizi ya walimu, lakini kuna tu sehemu asilimia kidogo ambayo wanapaswa kurekebisha na masuala yatakuwa sawa. Naam.
Naam, wewe kama mtaalam ukiangalia huu mfumo wa CBC na huu mfumo ambao tumeumaliza wa 844, pengine unaweza sema huu uko na manufaa gani ikilinganishwa na huu ambao tumeutamatisha?
Naam. Pata kwamba katika ule mfumo wa 844 kuna ule kulikuwa na ubinafsi mkubwa sana. Katika hata unapoangalia wale walio kazini, walio madarakani, unapata kwamba ubinafsi upo. Lakini unapo kwamba ubinafsi huu umejitokeza wapi? Umejitokeza hata jamii tu yenyewe, jamii namna ilivyo. Katika jamii yetu unaona wana ubinafsi mkubwa sana. Na hii jamii sasa unapoangalia huu ubinafsi umejitokeza wapi? Mbona mimi nataka pale niende nitafute mtihani ili niweze kupita mimi, ama nimtafutie mwanangu aweze kupita mtihani, na ile hali ameandaliwa pale shuleni, kwa sababu pana ule ubinafsi ambao upo. Na ubinafsi umejitokeza na huu mfumo wa elimu ambapo vizazi na vizazi vimepitia ule mfumo. Lakini sasa mfumo wa CBC unavyoangalia, kuna ule ushirikiano mkubwa sana ambapo hamna yeyote ambaye anaachwa nyuma. Hata unapokwenda pale darasani, unapoona mwalimu anapoandaa wanafunzi, anawaambia jadilini, shirikianeni, mweleze mwenzako. Kwa hivyo kwamba ni mtihani ambao unaondoa ule ubinafsi na unaleta ule umoja na ushirikiano. Kwa hivyo tunaona kwamba baadhi ya labda miaka 10 ijayo, dhana hii ya ubinafsi itakuwa imepotea. Kuna dhana ya ushirikiano na masuala haya ambayo yamekuwa yanajitokeza mara kwa mara ambapo wamekuwa na alama na kadhalika, unapata kwamba yamejitokeza kwa sababu kutakuwa na kizazi kipya ambapo kina mtazamo tofauti sana na namna mambo yalivyo kwa sasa. Kwa hivyo napoangalia mtaala huu wa CBC, licha ya kuwepo na changamoto, lakini kutakuwa na manufaa makubwa sana, na wale washikadau ambao waliwaanzisha walitazama mbele na wakaona kwamba taifa linapaswa kuchukua mkondo huu katika miaka ijayo. Kwa hivyo ni mtaala ambao uko sawa.
Naam, nina maswali mengi ya kukuuliza kuhusiana na masuala ya elimu, lakini mwelekezi wangu ananiambia muda hauturuhusu. Pengine kwa haraka tu tuambie baadhi tu ya vitabu ambavyo umevichapisha na ni wapi ambapo mtu anaweza kuvipata.
Safi. Kwa hivyo mimi nimeandika vitabu vingi, na mnapoangalia kama Kurunzi ya Kiswahili ambapo imechapishwa na Spotlight Publishers, na pia kumeandika miongozo hii ambayo inatumika na vitabu vya kutahini vya 844 ambayo imechapishwa na Jesma Publishers. Kwa hivyo vipo kwenye maduka, anapokwenda pale kitabu cha Kurunzi ya Kiswahili grade ya 8, grade ya 7 atavipata kwenye maduka ya kuuza vitabu. Nashukuru sana.
Naam. Naam, huyo amekuwa mgeni wangu Kikechi Kombo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu na pia ni mwandishi wa vitabu, na kama nilivyokuambia, enda mahali popote pale panapouzwa vitabu utapata tu, ukiuliza jina Kikechi Kombo bila shaka utaweza kumpata. Shukrani sana kwa kuweza kuungana nami kwenye Kurunzi Mashinani na Tamrini siku ya leo. Kasichana Masha ndio jina langu. Tukutane kesho tena tutakapojaliwa masaa kama haya, na pia usisahau kutazama habari zetu za Kurunzi pia mwendo wa saa 10 alasiri. Shukrani kwa sasa.